Sasa wanaume, we are two big men. We are in the middle of communication, unapandisha mama umbwa hii.
Aya, sawa sawa. Pole then. Aha.
We are in the middle of a very serious communication. Hii ushapandisha mama zako za takataka. Sasa mimi najipata nimedrop. Na ni serious.
Ulikuwa unanichapa.
Ah ah. Wapi?
Umesema uliofunga nyere.
Ah, acha ndio dwaro kwa chai. Kwani ni comment section ni watu watakanga tu Collo amesema. Saa zingine hata Collo yuko live. Mtu anaandika hapo Collo na kuchamba. Ukiangalia Collo yuko live.
Imagine. So Collo nilikuwa nakwambia this scenario itakuwa worse, more than worse when kok gidwoko wigi ni piny. Biro bedo marach. Yeah. Biro bedo marach kabisa.
So it means kuna kitu Bosskhan anajua.
Donge ang'isi mano lawyer ni. Na everything that happened he used to call the guy Bosskhan.
Wa?
Kila kitu ilikuwa ina happen alikuwa anampigia kasimu. Unaona? So it means the details that step by step Manyako ni make, she knows.
So kuna uwezekano Bosskhan anajua siri za ndani.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Alternatively, kuna time tu sipendangi vibes za mtoto, hizo kelele nini ah. So that is why I'm planning to go to a two bedroom next year. Okay? Yeah, sikuwa na haja nayo because mimi sinanga haja na good life. But sitaki hiyo fara tena. No depression, no depression. It is no depression. Inanifanyikianga hata when the mother was here and when the mother is still here. Huwa inanifanyikia most of the time. Most of the time. Sipendangi vibes za mtu saa zingine. Ai. Hiyo kelele, it is from morning, saa zingine maybe umeshinda home from morning to evening. Ai. Sawa. Anyway, after but this one is movable. Even those kitchen cabinets ni mimi nimetengeneza. Even the drawers. Si mimi nimetengeneza. So me, I don't care what I did. It is the happiness I got from it. Okay, that matter. This thing is movable. Hii kitu unaona hapo nyuma yangu. It's movable. I can move it to whichever place. So inachosha akili exactly. Kuna time sipendangi vibes za hata hawi. Yeah. Nasikia ni kama aende anini acheze huko chini. From last year. Si imeanza from last year. Okay? Sipendangi vibes za mtoto. I don't like it completely. I don't like it completely. Saa zingine tu, lakini saa zingine unapenda kucheza na mtoto, you laugh, you joke. Sawa sawa. Haya, America must rudi. So sasa hii nimezima TV amenyamaza. En cartoon anapewa kikombe. We. Hizo jinga pana. Akitaka alie na huko mimi pana. Sasa utadu. Hakuna. KINGMASTER kwa wapi? Hajalala. Ako tu hapa. Kuna two times sipendangi vibe zake. I don't like that thing bana. I don't like that thing completely. Kuna times sipendangi vibes za mtoto completely. Saa zingine nakutaka tu home nasikia nimeudhika. Ama weka volume yote, anataka dance, apige nduru, waruke wapi, afanye I just switch off the television. Nazimanga TV, unaona amenyamaza saa hii. Because what the fuck? We men, we need to meditate, we need time to reflect. Yeah. Haya, KINGMASTER ndio huyu hapa. Yes, nini? Yes, woman.
Ulikuwa umeenda wapi?
Si nilikuwa naona unapandisha wa mama nikakuacha.
Sasa wanaume, we are two big men. We are in the middle of communication, unapandisha mama umbwa hii.
Aya, sasa sawa. Pole then. Aha.
We are in the middle of a very serious communication. Hii ushapandisha mama zako za takataka. Sasa mimi najipata nimedrop. Na ni serious.
Ulikuwa unanichapa.
Ah ah. Wapi?
Umesema uliofunga nyere.
Ah, acha ndio tuache kwa chai. Kwani ni comment section ni watu watakanga tu Collo amesema. Saa zingine hata Collo yuko live. Mtu anaandika hapo Collo na kutamba. Ukiangalia Collo yuko live.
Imagine. So kwa leo nilikuwa nakwambia this scenario itakuwa worse, more than worse when kok gidwoko wigi ni piny. Biro bedo marach. Yeah. Biro bedo marach kabisa.
So it means kuna kitu Bosskhan anajua.
Donga ngisi mano lawyer ni. Na everything that happened used to call the guy Bosskhan.
Wa?
Kila kitu ilikuwa ina happen alikuwa anampigia kasimu. Unaona? So it means the details that step by step Manyako ni make, she knows.
So kuna uwezekano Bosskhan anajua siri za ndani.
Yeah. Dongata nangesi lakini that's none of my business.
Lakini umejua maybe umejua wakipigana wata nini? Wataharibia nini? Beneficiaries kama nyinyi.
Mimi ananiharibia nini?
Umejua Jiusa ikisikia ati tuombe chao za. Umejua wanaboeka sana.
Ah, mimi huko nilitoka kitambo. Me I never go back. So you know unanijuanga. Dongange ni yatega. You know kiburi yenye niko nayo. Hawezi fika. Kiburi yenye niko nayo ni kali ambapo ikijaribu huku imeenda huku imeenda huku. Alafu unabaki hapo kama unang'ethia.
Hauna kiburi, uko na kile Kiswahili inaita ujinga, hauna kiburi.
We na uko na nini? Uko na nini?
Ah, rafiki, no, usinitusi. Si nako I am rectifying.
Umesema mimi niko na ujinga, mimi umesema mimi niko na ujinga, lakini wewe sikia kwanza, mimi niko na ujinga, si ndio?
Because huyu jamaa ni ngumu.
Wewe uko na makamasi.
Because huyu jamaa ni ngumu.
Wewe uko na makamasi kwa masikio kwa kichwa.
Ah, wacha nikuambie ndugu yangu, kuna kiburi, halafu kuna lack of knowledge.
Which knowledge? Which knowledge do you have?
Also known as
Knowledge man mean going.
not knowledge that aki hii jamaa kazi yake.
Which knowledge do you have, my friend? Which knowledge do you have?
Wewe uko na akili nyingine ama ni hii?
People that have knowledge, they don't talk, my friend.
Ah, si utulie.
People that they have knowledge, hawatangazi.
Ah, hii jamaa shida yake ni. Shida yako inakuwa bwana wewe unanyesha ama?
Nakwambia, I'm telling you this for free.
Unanyesha?
People, sikia, people that have knowledge.
Ha? Unanyesha ama?
Wewe ndio unanyesha hapo sahi. People that have knowledge.
Ah, sasa mbona unanishautia?
No.
Nimekuambia wewe unajisifu kuna kiburi.
That's why I'm telling.
Refa is refa, thank you so much.
Sikia,
Nakuambia hauna kiburi, uko na ujinga. Sasa mbona unanishautia?
that's why I'm telling you. Unaona hiyo ujinga yenye niko nayo ndio hapo hapo ndio yako imeanza. Hiyo ujinga yenye niko nayo.
Ah, umejua, wacha nikwambie.
So, and then I'm telling you that people that they have learned a lot, wameenda shule vizuri, they don't talk like the way you are talking. The reason up, don't.
No, mimi hakuna shule nimeenda. Okay? Ya hakuna shule nimeenda, labda shule ilipita kwangu.
Thank you so much. Thank you so much. Sule,
Eh. Mimi hakuna shule nimeenda. Lakini wewe jua hauna kiburi, ni ujinga umejaza. Hakuna kiburi unayo.
Na hiyo ujinga yangu ndio inanisaidia. So I don't complain at the end of the day. Wewe sasa hii umewekwa hapo na supu gunia moja, ndoo moja sasa hii ndio unakunywa hapo. Hii supu mpaka saa zile bado hujamaliza kunywa hii supu.
Wewe sasa umetumia 150 ukaenda kununua chips na mbosho. Ndio unaongea hapa.
Mimi nilikula ne achamo ti achamo kuon gutien dhiang' omera.
Umeenda kununua zile vitu za ng'ombe zimelala. Nakuja kukula kwa kamera huko.
Eh, hiyo mguu ya ng'ombe imelala, hiyo ndio nilienda kununua.
Ndio unaniambia umekula kitu ya maana.
Yeah, of course. Nimekula kitu ya maana mbaya.
So,
Yeah.
me I am happy. I want to see how things are going because najua things are more likely to get from worse to worse.
Things might worse.
Na
Might be get hot.
Guys, umeona hawi sasa ametulia. Si nilikwambia ni ujinga. I will always switch off the television at 9 ama 8 p.m. Hiyo kelele yote bwana, kwani ni King Master? King Master ndiye kuna akili kama yake. Anyway, so as I was saying before, Paul King Master, nakutumia kama example. Makosa yenye ulifanya ni kuanza kuassociate na yeye. Otherwise wewe unaendelea vizuri na naambia watu kila siku you are going well.
Associate na nani? Kwani naongeaga na yeye kwa associate na nani? Naongeaga na yeye wapi?
Anything tangible inamhusu utaharibu. King Master utaharibu.
No, I know I don't talk to that.
Avoid.
I don't talk to that dude, man. That's what I'm telling you. So if you are popeting that maybe one day I gonna talk to her, ama we gonna get each other together.
Thank you. Thank you. Thank you.
That
If I am what?
you just reason like the way you are reasoning ati tutaongea pamoja ama tutafanya nini ama.
Ongea tu Kijaluo nisikie. Tafadhali stop struggling with English, just speak in Kijaluo. I will listen.
That's why I'm telling you, I don't talk to that woman, my friend. I don't even we don't get each other.
Uh-huh.
We don't get along. Sawa.
Uh-huh.
So sasa kama mnakuwaga na akili ingine hiyo, mwanamkeni kwa hiyo ndoto mtakojoa bure. Amkeni mbio mbio mbio.
Let me tell you something. Just listen. What acha nikwambie ukweli yenye hata watu wa watch views haya watakwambia. Okay? King Master, the reason I'm telling you to be very careful is this. And wait for this very important part. Siku hizi umejua oh God baby ni mganguzi. Pale uganguzini anaweza enda apewa dawa, ambiwe enda tu mhug tu hivi kidogo. Basi hivyo ndio jamaa atarudi ama ataanza kukurudia ama mapenzi yake itaongezeka.
And let me tell you.
Wacha nimalize, wacha nimalize. Na ukumbuke you are a reveler, you are one of the ajawagoas. Okay? It is Abanji Jangolo what guys kasto wewe. Siku hizi King Master, be very careful ndugu yangu. Huyo dada anataka chochote kutumia kutengeneza pesa. Anataka chochote kutumia kutengeneza uchumi. Anataka chochote kutumia kutengeneza maisha yake na kulipa loan. Wewe uko hapo innocently, unakaa hapo unafanya vitu zako, umeenda pale ajawa kuenjoy, anakuja, oh God baby, I miss my ex, my ex. Wewe hujui unampea hug. Okay? Ukishampea hug, unastuka tu umeanza kumpenda, umeanza kumfuata fuata, kumshughulikia kidogo kidogo. Guys, I've decided to move in. Tunakuuliza kwa guest, King Master, are you okay? Yeah, I'm very okay. Are you okay, King Master? I'm very okay. Are you okay with the decision? I'm very okay. Unashindwa. Why are you saying you are okay? Kumbe you are under control. Sawa.
So that's why nakwambia ushamaliza. That's why nakwambia amkeni kwa hiyo ndoto. Because the reason why I'm telling you that when I go to any ajawa, we get each other hapo. Mimi sikangi karibu na yeye hata hivi. Hata hivi, hata hivi sana, hata hivi tu. I will never even be around her. Never. That's what I said. Nikienda hiyo ajawa nakaga mbali na yeye, yani kama mtu mwenye nakaa hapa na kuna ni ule huko. Never, because I know. Na remember, huyo ni mtu mwenye nimeishi na yeye, so I know the tactics. He will never. Hata hey, we una kono, we unasema ati hug. Hata mkono hivi. Hey. Hata hii mkono hii haiwezi.
Guys, poleni, mi napenda kujikuna mgongo tangu nikiwa mtoto. I love that feeling so much. Okay? So nimeendea mwiko, si mwiko ya ugali, ile mwiko ya kutandika kitanda. Kuna ile feeling inakwanga hapo kwa nini? Kwa spinal cord ikiteremka chini. A very nice one. Watu wa konda kama hiki King Master hawezi elewa, hawezi jua the feeling. Haya, let me continue. So you King Master, be very careful. Okay? Hii takataka itarudi kwa Cindy, hii takataka itarudi kwa Cindy bila kujua. Bila kujua. Bado anaomba gari yake, anajifanya bila Cindy ataenda kwa mganga ampe zile dawa za kupulizia mtu. Either fu ama unajipaka na kuhaga ama naye kwa mkono wake namsalimia. Kwani tuko bwana. Kitajipata imerudia Cindy bila kujua hiyo takataka. Na hiyo umejua haina maisha. Hii ni kitu kipeta tao mbili hivi iko sawa. Haya. Si mko hapa mta, si mko hapa, ni mko hapa na mimi nitawaambia. I know Cindy can do anything. Cindy ni kama Jennifer. Can do anything for money. Inawekwa yani unasikia tumeweza kumpenda. Tumeweza kumpenda. Last time alikuwa anapigwa Napanda kwa guest kuuliza mimi na Peter Kioi. Tunapanda kwa guest tunamuuliza, "Kingmaster, you okay there?" I'm okay. "Kingmaster, what do you want? Tukufungulie biashara?" Anita akasimamia 300,000. Anita si alitoroka, aliona hawa ni wajinga. Kunywa supu. Amepata ball lini? Hakuna ball. Hiyo ameona anapenda mboka yake ya mimba hii imeivana, akasema yeye pia akuwe na mimba. Umejua sasa ndio na regret. Guys, let me tell you a fact. A fact ni Cindy angekuanga na mimba hii TikTok, angetengeneza pesa kuliko kila mtu yoyote hii TikTok. Cindy mwenye najua huyo mtoto tulikuwa tumekaa hivi nasikia ni nini Cindy unahema? Mtoto amekaa vibaya. Mtoto amekaa vibaya. Oh, watu comment section, kimbia usi, that is serious, that is serious. Unasikia? Cindy nini unahema? Mtoto amenipiga teke hapa. Sipumui. Angetengeneza pesa na watu wa TikTok. Hey. Wacheni anapenda. Cindy angekuwa na hii ashike mimba. Bwana wewe unacheka. My friend, hamwezi pumua. Hamwezi pumua, hamwezi. Mutachanga from day one of conception up to the last day of that child's TikTok ikiisha. I'm telling you the truth. Eh? Atakuwa na mwaga tomato sauce kwa mapaja yote. Watu wanang'ang'ana, hata nipigie ambulance ya wapi? Ambulance iko off, nipigie Amref. Mama Lucy wako off. Kenya wewe mnang'ang'ana kwa guest. Anajua kitu anafanya. Mnang'ang'ana kwa guest, anajua kitu anafanya tu. Ikifika serious hospital case, unasikia kidogo hata imestop. Bleeding imeisha. Oh God baby. Alafu anaanguka vile anaanguka, anaanguka hivi. Anaanguka chini. We. We bwana, nyinyi mnacheza bwana. Sasa saa hii sababu anasema yeye akona ginini. Yeye akona mimba, ni ameona anabenta mimba imemkubali, watu wakamkubali na mimba na inajipa. So amefikiria late kwamba mimba was necessary. Akisinda akiwa na mimba TikTok hatuwezi pumua. Hii hatuwezi pumua. Mutachanga. Ataenda kuzalia India. Na mjua, huyu sina mjua, sina shaka naye. Ataenda kuzalia India. Mutachanga. Anaenda ku Google issue. Anafanya hivi, anachukua simu, anaangalia there is a condition, anaangalia all conditions in pregnancy. Wacha niwaambie ukweli, sawa? Anaangalia all pregnancy conditions, anaanza the placenta is lying low. Okay? Low lying placenta. Mnakumbuka hiyo issue ukiwa na ball? Low lying placenta, bas. Hakuna kitu unajua, hivyo tu ndio anajua. Low lying placenta. Anakuja TikTok. Live tu vizuri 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 vizuri. Sidi ni nini? Watu wanasema oh my God, oh God baby ni nini? Alafu kanazima. Collo uko karibu? Uko karibu? Hebu kimbia kwa Nyakwaro kwa? Chicha uko wapi? Kimbia kwa Cindy, kimbia kwa Cindy. Akiona watu wanaenda, anaamuka. Anaamuka. Oh, anaangalia watu wako wangapi? 11,000. Bas. 11,000. Hizo ni nini? Guys, nilikuwa leo nimeenda hospitali asubuhi. Nilikuwa na issue jana na sikusema kwa kamera. Ni siku nataka advice zenyu. Oh God baby. Niko na placenta imelai low. Bas, unapata zile madanda za Gulf. That is serious, that is serious, that is serious. Oh, sorry, sorry, sorry. Emergency, emergency. Ambulance, ambulance, ambulance. Venye wanaandika kwa comment section. Ambulance, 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 ambulance. Ambulance, ambulance, ambulance. Cindy anaona na macho kumwona sema hii ndio kimejipana. Anasema hiyo ambulance inakawia, niko rafiki yangu kuna gari anaweza. Ati anataka pesa ngapi? 30,000 kufika hospitali. Na ukumbuke kuna watu wana text kwa inbox. Anaweza kuwa anafika kwa inbox ya watu kama 50 atago na wote wanatuma pesa. Guys, nyinyi hamjui, nyinyi hamjui bana. Nyinyi hamjui. Bado hamjaona mambo, hamjaona.
Bwana, mnaweza changa. Hivi tutakangi blink hivyo. 1 minute. Mnaweza changa. Ha? Yaani mpaka mchoke na mseme mnaweza mwambie mpaka aende mwambie hiyo mimba. Wacha niweke simu charge kidogo. Tuendelee. Yes. Naambia ukweli. Naona ring light. Ah, nimezima taa. Mimi sitakangi light. Niliwaambia tangu kitambo. I love my eyes. I'm a driver. Ushago kwetu ni mbali and I drive at night 24/7. So I cannot subject my eyes to hiyo ring light kama ile nyakwanja niko. We, but I love my eyes a lot. Kama unioni vizuri, scroll chini ni hana kwa hapo na mkorogo na ring light. Ama Frizo la meka ring light yake full ndio mwangalie. Sawa? Bwana, haya. Hiyo ni ya placenta tu peke yake. Ameingiza kitu kama 150K. Unajua mimba ni ya miezi ngapi? 9. Anakaa after 1 week kama 2 weeks ama 3 weeks. Haya. Haya. Sasa anasema anaanza hivi, sawa? Sikia venye anaanza. Ati anaanza kusema je, guys, nauma tumbo. Nauma tumbo. Nauma tumbo. Nauma tumbo. Nasikia hapa kuna kitu imeshika hapa. Hata jana usiku nikilala nasikia hivyo, ni venye sikuenda hospitali, sikuwa na pesa. Wacha niulize daktari wangu. Ting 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 ting. Mute, ana mute live. Mute. We, nataka ni unmute lakini useme ni 45,000 kutibu hii kitu, sawa? Mwambie ni very serious. Mimba inaweza toka isipotibiwa. Sawa. Guys, namba yake haingii. Kidogo kidogo. Oh, I tried to call you. Nimeona try to call you. You tempted to call you but I was not available. Wacha nimpigie guys. Anapiga simu. Daktari, kitu imenishika. Kitu imenishika hapo kwa tumbo, siongei vizuri, sikulizi na mtoto sijasikia amemove. Ati wow, that is very serious. Where are you now? Can you make it to come to the hospital now? Nyinyi. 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 Ha? Na mnachanga bio aende hospitali. I know guys, mimi ni mwizi zero. Hakuna mkora kuniliko. Most of you are wondering what I do for a living. Mimi ni mwizi 001. So what I'm telling you is a fact. This is how these TikTok things are arranged. Haya. Hiyo ni ya pili. Kumbuka mimba bado iko 4 months old. Safari ni refu. Safari ni refu. Hata haijafika nusu ya nini? Ya congestion period. Completion. Hiyo period ya kumimba beba mimba yote. Sawa. Haya. Sasa siku ingine anaita Kingmaster, tuseme anaishi na Baby Daddy, sawa? Ama Kingmaster ametoroka. Sasa Kingmaster anaenda kumuona. Tu ana assume tu. Ama Baby Daddy amekuja hapa. Anaingia live. Unataka kuniua. Unataka kuniua. Unataka kuniua. Damu! Damu! Sasa hizo ashamwaga hapa chini, amemwaga tomato sauce ile thick. Sawa sawa. Amemwaga tomato sauce kuanzia hapa kwa mapaja ikiteremka chini kabisa. Damu! Kwa kanazima. Unajua kanazimanga macho moja ikiwa open, kiangalie views, gifts na kisome comments moja moja za up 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 very fast. Up I send the money, up I clear the bill, up I sort it out for you. Macho moja is mangwi, hata kwa game mliona. Okay, macho moja is mangwi. Ana faint ndio mpaka ana hold breath, lakini macho moja is mangwi. Unanielewa? So that is why bado nawaambianga huyo dem si street smart, ni hiyo huyu jamaa ushago ndiye amempea. Guys, witchcraft is real. Huyu jamaa ushago ndiye anampenga hiyo nyota bado, lakini ile application, street application haiko. For instance, I was telling Malisafi, kushinda umetusi hao mama wana giftingi, mbona usiwapanishange tu akwambia mimi sitaki uni gift.
Nishukie tu watu nne kwa hii life peke yake. Tuko holiday, watu wataamini kushuka, wengine hawana pesa. Nishukie tu watu wanne kwa saluni yangu. Tuma tu pesa, watakuja kushuka. That is how angekuwa na deal na hawa wamama badala ya kuwatusi. Lakini because that street knowledge is not there, hawezi fanya hivyo. Sawa? Haya, tuko kwa mimba iko 6 months. Sasa mimba iko 6 months and 5 days, sawa? Tumeenda scan. Tumeenda scan. So one, unatafuta daktari mwenye ako na chemist hapa Kayole. Okay? Na una forge documents. Very possible. Na stamp ziko mingi sana. Unakuja nazo unapiga stamp. So kila time unakula na huyu daktari. Kila time. Ukitaka kupanga mboko, naambia daktari leo nataka kusema hivi, in the case nikupigie, sema nini? Hii inataka 20,000 ama 30,000 ama 40,000 ama 100,000. Guys, I'm telling you, by the time hiyo mtoto anazaliwa, Cindy anaweza kuwa millionaire in Kenya. I'm telling you. I'm telling you. I'm telling you. Anaweza kuwa millionaire in Kenya. Ile tu akukakili akana. Ile mimba alitoanga. Mazee ude angerate big time. Because unajua mimba ni kitu sensitive. Ukisikia mtu amespot, wewe hutaki kuona na hawezi mulika na kamera. Bibi anakumulikia tu ile yenye iko chini ya miguu. Na unajua anakumulikia haraka haraka, huwezi jua kama ni tomato sauce. Anakumulikia haraka haraka. Anasema oh my god, oh, tule tudanda venye tunaandikanga. Oh my god, oh my G, oh my G, oh my god, oh my god, oh my god, go to the hospital, go to the hospital. Kalafu hey, America. Tap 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 tap. Si analia kwa live. Acha nipande. Up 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 up. Cindy, nini baya? Anaulizwa, nini baya? Cindy mtoto amelala vibaya. Ati nini shida mbaya? Mkono yake moja iko kwa mgongo yake. Uko na namba daktari yeye? Amesema ni how much? 50,000. Wacha na sort. Hey! Amunangi TikTok. Ha? Amunangi TikTok. Amunangi vitu zingine zikikaa weird. Hizo ndio boka atakuwa anapanga. Haya, kidogo kidogo ule Yolanda. Sina nini baya? Hata sijalala. Hata nikigeuka huko mtoto ageuki. Nikisimama asimami. Usijali Cindy, next month ulipi, sawa? Yeah. Ninajua umeteseka, hiyo rent ya next month usinitumie. Nilie mtoto papas. This is how it will work for her. So be very careful. Be very careful. Juu nyinyi hamjui. Hamjui how it works on this platform. Hamjui. Yeah. Hamjui bwana. Ngoja ni buy data. Situmiangi wifi siku hizi. Wifi iko though, lakini inanibo ku connect. Ku connect. Ku connect. I have some 20, 20, 20, 20. So you must be very careful. Haya, wacha nikwambie venye what King Master ought to have done. Sawa? Wacha niwaambieni. I'm sorry guys, unajua ni usiku wa manane, so hizi siri si za kila mtu. Sawa? Anytime I take water, that is the end of me and food. Those who have invited me for dinner or something, no. Usiwahi kubali nikunywe maji. Anytime I take water hivyo tu, that's the end of me and food. Hakuna siku nimewahi kula. Sawa? Nikunywe maji. But anytime I take water, that's the end of food. Haya, so let us continue.
Unajua mimi nasikia kujikuna mgongo hata nikiwa mtoto. Sasa mimba pia kuna kitu inaitwa Inaitwangaje? Roho ya mtoto haigongi venye inafaa igonge. The average heartbeat. Okay, haigongi. Anakuja TikTok. Mtoto wangu yuko karibu kukufa. Anasema mtoto wako karibu kukufa. Sawa. But nyinyi. So vitu zingine Mungu ukiona Mungu ametoa mimba, Mungu amefanya, and God knows. Sasa Mungu anajua exactly what he is preventing. Otherwise. Anyway, mambo ni mengi. Cindy na Bosskhan mimi nawasupport mpaka muone. Cindy na Nyakwarjaniko nawasupport mpaka muone. Nyakwarjaniko na Jennifer, ukiwa na Jennifer na wasupport mpaka mfiche siri zenyu zote. Lakini na wasupport tena mpaka siku yake ya nani? Hiyo siku sijui nitaficha uso wapi. Mambo itakuwa mingi. Anyway, Kolo naenda kutaga. So I was giving you an example of how Cindy can do. Sawa? Venye Cindy angefanya na mimba. Ali lose a lot. She lost a lot, especially when alienda kutoa mimba given by a fake advisor also known as Don the King. Okay? Wacha hapo. At the time mtu anazaa kuna CX-5 mpya. Leo ako wapi? Huwezi ingia live. Venye Bosskhan amemtukana sasa hivi bado ana consult mganga. Acheni nayo guys. Unajua sina nguo. Sasa hivi venye Bosskhan amemtukana ana consult waganga. Sasa hawezi ingia live, huwezi pata Cindy akiwa live. Lazima consult mganga au atume picha ya Bosskhan. Na sio uongo. Bye, hata nikuje hawi. Tulia hapo dadi, sawa, tulia hapo lale. Hey, hiyo kelele yako bwana. Kaka hiyo kijana yangu. Nitakulea hivyo na thorax. Mimi siwezi kulea hiyo design, nataka nikulea kama rich kid. Mimi mwenyewe sijai kula. Siwezi kulea kama rich kid. Tumeelewana? Siwezi kosa kujikuna mgongo ati niko live ya takataka. What the fuck is live? Siwezi kosa kujikuna mgongo ati niko live. Aje sasa? Siwezi kosa kujikuna mgongo ni ati niko live. We? He? Toa ujinga hapa. Hapa ni watu vienyeji and below. Mamangu alikuwa ananikuna nikisikia vizuri. Mamangu alikuwa anasikia nikuna vizuri. Alikuwa anasikia fiti. Kule uliwacha gym, gym mpaka next year. Mimi siwezi kosa kujikuna mgongo ati niko live TikTok. Kuna watu wenye si tunakunaga mgongo anytime nimetoa nguo inajileta tu. Yaani it is a feeling, it is a permanent feeling. Sawa? Anytime nimetoa tu nguo, nikiwa na nguo hii kitu haikuangi. Hata nasikianga ni kama sisikii anything. Nikitoa tu nguo hivi, it is a permanent feeling, okay? Yeah, so this one I think ni inheritance. Yeah.
This is the only thing I could have inherited, poverty maybe from my parents or my grandparents. Anytime nimetoa nguo nasikia kujikuna. Sawa? Tafuta brush ya mkono mrefu. Bana, unataka nikuwe na alama? Niende kudinya dem niulize kama mimi ni cobra ama mimi ni mamba. So this feeling is only for a few people. Sasa siwezi kosa kujikuna mgongo ati niko live TikTok. What the fuck is life? Wow. Hii feeling sijui, I don't know. Hiyo kitu ilitoanga wapi? Nakunanga mgongo sana. Sasa saa hii kuna msichana. Kuna taska. Unataka nikuuzie ama wewe ni comment na message spirit zangu. Kuna msichana ameshaweka pesa kwenda album ya Prince Indah. Mtoto wake naye ametupa huko ushago, amelala njaa. Hata hajakula. Takataka ya mwanamke ina save. Ina save. Ati ina save pesa kwenda album launch. Ndio ujue kuna most useless people Mungu aliumba. I swear, kuna dem sahi ameshaweka pesa yake ya kwenda album launch. Iko mtoto naye kuushago na shosho yake. Anateseka huko mata chakula, amekunywa uji. Wako wengi hapa, sema unawajua ama tuwataje? Hatukupangi mtoto sisi. Sisi tunatajanga Nyako. Tunataja Bosskhan, tunataja Big Daddy, tunataja Masafi, tunataja Cindy. Hakuna mtu hatujaitaja hapa. So, Wako. Najuza halo halo. Siwezi kosa kujikuna mgongo ati niko live. This is the best feeling I've been to. Ile starehe inakuanga kwa mgongo, sijui inakuanga nini. Sijui inakuanga nini. I feel so good. Kesho naenda kugonga hii kitu ikuwe rough kidogo, so nilikuwa nikiingiza hivi nasikia vizuri. Nisikie kuma alikuwa anaingiza, alikuwa anaingiza vitu kwa kuma yake including Aki TikTok matusi ni ya Bosskhan. Bosskhan. Zinje alikuwa anaingiza mwiko, vijiko, makasi, wembe kwa kuma yake. Basi kwa hiyo kuma inakaaje? Eno dheri jua tu. Anza kusugua macho. Hiyo kuma kwa inakaa aje inaingizwa mwiko? Mwiko naye nilionanga ni Telegram ile ni ukweli. Niliona kiingiza. Mwiko naye niliona. The boy is something thank you. Sasa nafaa kukunywa wine after ugali. So nataka kunywa tot ya wine. So nipike ugali bado. Ugali ya nini? Hii si ya ugali. Oh, hii si ya ugali. Hii ni ya kutandika bed. Okay? Watu wanalala chini kama mtoto wa Cindy. Ah, sasa mtoto analala chini. Watu wanalala chini kama mtoto wa kama naye kama Biki Kinyi. Watu wanalala chini kama Biki Kinyi hawezi elewa hii. Sawa? Hii ni ya kutandika kitanda. Yeah. Haiko hai, hoi. Guys, unajua sina nguo, so zinaogopa hata kusimama. Nataka kunywa nini? Toto moja hapa. Leo kunywa wine gani? Blackbird for cousin 43 43 inakuwa tamu. Guys, in case muone kitu ingine msikasirike, sawa? Au katoto kametosha, sawa? Sitaki mingi, au kadogo tu kametosha hivyo. Hivyo tu. Maisha Ulaya, maisha ndio kujitakia. Unaona katoto hivi tu, hivi imetosha. Hakuna kitu kingine nakunywa. Na inakunywa mara moja hivyo pap.
Very nice. Hivyo. That is very healthy. Sawa. Very nice. Hivyo tu, si ile show off ati ukunywe glass. Hivyo tu after ugali. Ah. Siwezi teseka na rupi. Sasa mtoto anakuwa anakunywa kuna si lamba yote imeisha. Najua kunywa pombe. Kwani wine ni pombe? Mtoto ameenda kulala, hakuna mtu hapa. Amy America. Oh my God, for the first time Amy amekuja kwa live yangu. Amy upanda hapa. Mtoto ameenda kulala guys, nimeshalalisha mtoto. Amy, si ubai hata hawi Pampers ama ni Cindy na Fly. Unajua ninaweza kuwa naomba hata Cindy pesa. Hii ndio baya Amy. Alipia.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.